Kila biashara inahitaji wateja, lakini kuna changamoto zinazohusiana na kutafuta wateja. Wateja ni muhimu katika biashara kwa kuwa ndio wanaonunua bidhaa au huduma za biashara. Baadhi ya wafanyabiashara huwa wanafanya makosa wakati wanatafuta wateja wa biashara zao. Video hii nitaeleza makosa matano ya kuepuka wakati wa kutafuta wateja wa biashara. Makosa matano ya kuepuka wakati unatafuta wateja wa biashara yako ni kama ifuatavyo. Moja ni kutochagua kundi sahihi la wateja. Usifanye biashara bila kuchagua kundi la wateja ambao linaweza kununua bidhaa zako kwa wingi na hivyo kufanya biashara yako istawi. Unapochagua kundi la wateja, tafakari mambo muhimu yafuatayo. Kwanza ni kipato cha wateja, pili ni jinsia ya wateja, na tatu ni umri wa wateja. Kosa la pili ni kutochagua eneo sahihi la kupatikana wateja. Usichague eneo ambalo sio sahihi la kupatikana wateja wa biashara unayofanya au unayotaka kuanzisha. Unapochagua eneo la wateja, tafakari mambo yafuatayo. Kwanza, uangalie eneo ambalo liko karibu na pale unapofanya biashara, kuona jinsi unavyoweza ukapata wateja hapo. Lakini ya pili ni kuangalia eneo ambalo liko mbali na unapofanya biashara na kuweka mikakati ya jinsi unavyoweza kupata wateja kwenye hilo eneo ambalo ni mbali na hapo unapofanya biashara. Kosa la tatu ni kukosa kuwasiliana na wateja wa biashara yako. Usifanye kosa la kutowasiliana na wateja wa biashara yako. Kuwasiliana na wateja ni muhimu kwa sababu lazima uelewe mahitaji ya bidhaa ya wateja wako. Unapofahamu mahitaji ya bidhaa au huduma za wateja wako, inakuwa rahisi kuwapa bidhaa au huduma ambazo zinakidhi matakwa ya wateja wako. Unaweza kuwasiliana na wateja kwa kutumia maswali au kutumia website yako kama una website au hata mitandao ya jamii kwenye internet. Kupitia mawasiliano na wateja, utajua kile wanachopenda na mahitaji yao kwa jumla. Unaweza pia kusambaza maswali kuuliza wateja kuhusu vitu wanavyopenda au mambo wanayopenda, hasa hasa kwa upande wa bidhaa na huduma. Unaweza pia kuhoji wateja kujua wapendacho na mahitaji ya bidhaa. Kosa la nne ni kutofahamu bidhaa wanazohitaji wateja. Usifanye biashara bila kufahamu aina za bidhaa ambazo zinavutia wateja wako. Ukiwasiliana na wateja, inakuwa rahisi kufahamu aina ya bidhaa wanazopenda. Hivyo ni muhimu kuwapa wateja bidhaa ambazo wanapenda na sio zile ambazo wewe unachagua. Kosa la tano ni kushindwa kukidhi mahitaji ya bidhaa za wateja. Usifanye biashara bila kukidhi mahitaji ya bidhaa za wateja. Mahitaji ya bidhaa za wateja yako ya aina kuu tatu kama ifuatavyo. Kwanza ni ubora wa bidhaa unaokubalika na wateja, kwa maana kuwa bidhaa zako ziwe bora sana kama vile ambavyo wateja wanahitaji. Mbili ni bei za bidhaa ambazo zinakubalika na wateja, kwa maana kuwa uweke bei ambazo ni nafuu na wateja wanaweza kuzimudu. Na tatu ni upatikanaji wa bidhaa wakati wote. Hakuna kitu ambacho kinaudhi wateja kama vile wanapokuja kufuata bidhaa kwako halafu wanakuta zimeisha na kuwapa ahadi kuwa labda waje siku zijazo. Hili ni kosa kubwa sana. Tumefika mwisho wa video na leo tulikuwa tunaelezea mbinu za kufuata wakati unatafuta wateja wa biashara au pia makosa ya kuepuka, hasa hasa makosa matano ya kuepuka wakati unajaribu kutafuta wateja wa biashara yako. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video Zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.